Ili usipitwe na video zetu, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Nikazidisha. Wewe mwanamke, wewe usikuja kuzaa tena, mimi ndio baba watoto wako. Mara ya kwanza akanipiga dola 15,000, mara ya pili akaenda akanipiga tena dola 10,000, na mimi sio kwamba ananipiga, nilikuwa naingia kwenye account nachukua hii hela nampa. I would be very happy.
Machozi sana staa wa filamu za Bongo Wema Isaac Sepetu Madam amemliza upya mama wa aliyekuwa mwigizaji maarufu Bongo marehemu Steven Kanumba, Flora Mtegoa, baada ya kukiri kuwa alishatoa mimba mbili za mwanae huyo. Kama ndugu mtazamaji unakumbuka, nilikupa video kuhusu Wema bana, kuhusu kupata mtoto na kueleza ukweli kuhusu alikuwa na mimba ya Kanumba bana na kuitoa. Nitakuwekea video hii kwenye description ya juu hapo ya video yangu ili na wewe ukaitazame. Akizungumza na gazeti bana la Ijumaa, baada ya kuulizwa anazungumziaje ishu ya Wema, akakiri kuwa aliwahi kutoa mimba mbili za Kanumba. Mama huyo alisema alisikia kusisimka hadi nywele kutokwa na kauli hiyo, na anatamani mno kuonana uso kwa uso na Wema ili wajue watafanya nini. Jamani, mpaka nywele zinanisisimka kabisa. Natamani sana kuongea na Wema nikae naye, maana uzuri ni kwamba amekiri mwenyewe kuwa alitoa mimba za mwanangu. Yaani imeniumiza sana, alisema Mama Kanumba. Mama huyo aliongeza kuwa anampenda mno Wema kuliko hata Lulu, ndiye aliyekuwa mpenzi wa Kanumba kabla ya umauti. Kwa sababu hiyo ni mtu ambaye anamkumbuka na hata wakikutana popote mrembo huyo anamfurahia mno. Natamani sana Wema aje nimuone, nina kitu nataka kumwambia na ninampenda kwa sababu ni binti wa tofauti sana kuliko alivyo Lulu, kwani kila anionapo popote anakuwa na furaha sana na mimi. Natamani Kanumba angekuwepo jamani, alisema Mama Kanumba kwa huzuni, huku akiwa na kwikwi ya kilio. Kanumba ambaye alifariki dunia tarehe 7 Aprili mwaka 2012 enzi za uhai wake, aliwahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Wema na ndiye aliyemuingiza kwenye uigizaji, ambapo aliachana naye baada ya kuingia kwenye uhusiano na msanii wa filamu Elizabeth Michael Lulu. Ndugu mtazamaji, bila kusahau usisahau kusubscribe, usisahau kushare na kupa full story. Kana mimi mwanzo mwisho. Haya sasa, mama mzazi wa marehemu huyo Steven Kanumba amesikitishwa sana na hiyo kauli ya Wema kumtaka kumwongelea vizuri mwanaye marehemu Steven Kanumba, na amemtaka kukutana naye ili wafanye ibada kuondoa laana aliyopewa. Hayo yametokea baada ya siku chache kupitia baada ya Wema kufanya interview. Ndugu mtazamaji, nimekuwekea video hii ya link ya video hiyo juu ya video hii ya Wema app kuwa alitoa mimba mbili za Kanumba na marehemu hakupendezwa na tukio hilo na kumpa laana kuwa atopata tena mtoto wa mwanaume yoyote kutokana na kuua watoto wake wawili. Mimi sikuwahi kujua kama Wema aliwahi kupata mimba ya Kanumba, ila nimekuja kusikiliza baada ya Kanumba kutangulia mbele za haki. Ila mimi kama mama naumia kwa hilo, kwa kuwa nilitamani kuwa na mjukuu, alisema Mama Kanumba. Nasikitika sana, kwani alipoongea hayo angenihusisha basi na mimi kuwa mama kuna hili ili ni mshauri Wema aje tuongee kuhusu hili. Mimi ni Mkristo na naamini katika maombi, na mshauri twende kwenye maombi ili tuvunje hiyo laana. Yeye ni Muislamu, nipo tayari hata kama ni dua ya Kiislamu, mimi nipo tayari. Ameongea hayo Mama Kanumba. Ila kwa sasa kuna sala ya kuvunja laana hiyo, aje ni mimi mama yake Kanumba, aliendelea kusema. Pia Mama Kanumba amemsihi sana Kuwa asikate tamaa, maana bado ni mdogo, ipo siku atapata mtoto kama anavyohitaji. Ndugu mtazamaji, hiyo ni update ambayo tumeipata leo. Bila kusahau kabisa, hebu shusha maoni yako kuhusu hili Wema Sepetu kumliza Mama Kanumba. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Asanteni sana.